Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya Diamond pamoja na Zuchu kuthibitisha wazi kwamba wamekuwa wazazi, wameongeza familia. Bana, mambo mengi sana yameibuka mitandaoni, kila mtu akijiuliza bana, Zuchu atamuita nani mtoto wake? Diamond atapendekeza jina gani kwa mtoto wake? Lakini tunakumbuka kulikuwa na tetesi zinazungumzwa kwamba Mama Dangote anatarajia akiwa mtoto wa kike aitwe jina lake Bi Sandra, na kitu ambacho waliweza kugombana sana na Zuchu kabla Zuchu hajajifungua ndo hicho, kwa sababu Mama Dangote alishamwambia kabisa Diamond kwamba ukipata mtoto wa kike ni lazima ukamuite Sandra. Sasa jambo ambalo kwa Zuchu lilikuwa gumu kidogo, kwa sababu ukiangalia Zuchu huyu ni mtoto wake wa kwanza, lakini pia ukiangalia Mama Zuchu Khadija Kopa huyu ni mjukuu wake wa kwanza. Sasa kumpatia mjukuu wa kwanza na mtoto wa kwanza jina la kurithi, sometime kwa mwanamke huwaga ni ngumu, anatamani atafute jina lake zuri huko la kizungu, jina la Kifrench huko ambalo atalipenda yeye, lakini Mama Dangote alishikilia mpini, japokuwa mpaka dakika hii Mama Dangote ni kama vile hajafurahishwa na Zuchu kuzaa na Diamond, lakini ndo kama hivyo anatamani sana jina lake aweze kupewa huyu mtoto wa Zuchu. Na ukiangalia na inavyosemekana ni kwamba Zuchu amekubali liwalo na liwe, ameamua kumheshimisha mama mkwe, ameamua kumheshimu, na kweli mtoto huyu anatarajiwa ni wa kike, na endapo Zuchu akikubali kumuita jina la mama mkwe wake, inamaanisha hapo nini? Inamaanisha kwamba Zuchu atakuwa amefungua moyo. Na ukiangalia kuna namna fulani hivi Zuchu na Mama Dangote wanatofautiana, na tofauti zao kwa asilimia kubwa sana zinasababishwa na Mama Dangote. Zuchu kwa upande wake yeye hana shida, lakini Mama Dangote yeye ndo mtu ambaye hataki Zuchu aweze kuwa na Diamond Platnumz, jambo ambalo limepelekea mpaka leo hii hizi familia mbili hazijawahi kukutana, kukaa pamoja, kuzungumza pamoja. Yani familia ya Diamond haijawahi kukutana na familia ya Zuchu. Unaweza ukashangaa na kujiuliza, hivi watu wanaweza kaoana alafu familia zao zisikutane kweli, familia zao zisifahamiane? Lakini hii ni familia ya kwanza. Kwa mara ya kwanza familia ya Diamond pamoja na familia ya Zuchu haijawahi kukutana, na Diamond na Zuchu wameoana, wamefunga ndoa na wanapendana na wanaishi pamoja. Jambo la kushangaza sana. Labda hapo mbeleni wanaweza kukutana, labda hapo mbeleni Diamond na Zuchu wanaweza wakawa na ushawishi mkubwa kwa familia zao, waweze kuunganishwa na kukutanishwa kwa pamoja. Lakini kwa asilimia kubwa familia ya Diamond ndiyo familia yenye shida. Yani Mama Dangote hataki kabisa kukutana na familia ya Zuchu. Hatuelewi ni kitu gani ambacho Zuchu aliwahi kumfanyia huyu mama, lakini kwa asilimia kubwa sana Zuchu anamheshimu Mama Dangote, tunaweza kusema hivyo. Lakini pia ameshajitahidi sana kuwa karibu na Mama Dangote, kumuonesha upendo, kumuonesha kwa namna gani anamheshimu, na ndiyo maana jinsi ambavyo tetesi zinakuja huko, Zuchu amekubali kabisa mtoto wake kuitwa jina la Sandra bila pingamizi la aina yoyote. Labda ikitokea tofauti, Diamond akimpatia mwenyewe Zuchu uhuru kwamba huyu ni mtoto wetu, hebu achana na hilo jina, tutafute jina lingine, ndipo Zuchu ataweza kubadilisha. Lakini Zuchu hawezi kupingana na mama mkwe wake. Kuna kitu cha kujifunza hapa kwa Zuchu jamani wa dada. Hebu angalia Zuchu ni kwa namna gani amefanyiwa mambo mabaya na Mama Dangote, amefanyiwa vitimbi vingi na mama mkwe wake, lakini bado amemheshimu, bado amempenda. Mwisho wa siku Mama Dangote atafungua moyo na kumwambia kweli wewe ndo mkwe ambaye nilikuwa nakusubiria. Na kwa asilimia kubwa sana wazazi wenye watoto wa kiume huwa wanazingua. Tuelewi ni kwa nini. Sijawahi kusikia malalamiko ya wazazi wa mtoto wa kike kwamba wakwe zangu, wakwe zangu. Sijawahi kusikia wanaume wanalalamikia wakwe zao. Lakini wanawake wengi sana tumekuwa tukilalamikia wakwe zetu kwa hawa watoto wa kiume, wamekuwa na shida nyingi. Unaweza ukashangaa umekaa zako na mwanaume wako, umepangisha chumba kimoja, mama mkwe ameshatoka huko kijijini, haumwi, afanyaje, kafikia pale anakwambia ndo nimefika. Haya, tutalala vipi mama? Mambo ni mengi jamani, lakini bado wanawake tunatakiwa tuwe na moyo, tuwaheshimu, lakini tuwapende. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza, tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.